الذي بنعمته تتم الصalihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi walil fadl wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA Mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Mariam Mtambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mama yetu Mama Nyota, makamu mwenyekiti wa mkoa, mkurugenzi wa maadili dada yetu Wasila Ditopile, mshauri wa mkoa JUAKITA Mama Dachi, mlezi wa JUAKITA mkoa mama yetu Salma Salmini, Mama Mtemvu, Mheshimiwa diwani wa viti maalum, dada yangu kipenzi da Fatma Ali Hassan Mwinyi, Sayyida Kanizi Abbas Naqvi Shekhat, viongozi wote wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa wilaya, kata, JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, taasisi mbalimbali mliohudhuria hapa, ndugu zetu wa CRDB, El Barak Bank, Sunni, Saidaria Rahman, Sheikh Uthman Maiko, Sheikh Msuya, kaka wa support, na nyote mliohudhuria kwa ujumla, kila mmoja anaheshimu nafasi yake. Kwa hakika siku ya leo ni siku ya furaha sana, ambapo JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, wakiadhimisha kuzaliwa kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niseme wazi kwamba nimehudhuria shughuli nyingi za JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwaka huu ni hatari. Mwaka huu mambo yamezidi kuwa makubwa na yamependeza, hata wahudhuriaji pia wamependeza. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilicho kizuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda yaliyo mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo basi alifanye kwa ufanisi. Na nimeona ufanisi wa shughuli hii ambayo imependeza kweli kweli, na hata vile ilivyotawaliwa na ile rangi ya wananchi imezidi kupendeza zaidi. Mama Dito, pole sana. Unajua tabu ya vyeo vingi, mimi katika jumla ya vyeo vyangu ambacho kimoja hamkukitaja hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Sasa hii ndio tabu ambayo mnaweza kuipata katika hadhara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya Mtume Muhammad. Ni siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mkombozi wa umma huu. Mgeni wetu kutoka Mombasa, mama yetu aliyetangulia kusema, amemaliza kila kitu juu ya Maulid. Hakuna haja ya kurudia nini maana ya Maulid.
Wala kuelezea istidlali za kujuzu kusomwa kwa maulid. Amemaliza kila kitu, amestadili vya kutosha juu ya kufaa kufanya mambo haya. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ulimwengu tulio nao ni ulimwengu wa propaganda, ni ulimwengu ambao kila mtu anatetea chake, anapigania lake, anatetea heshima ya dini yake na utu wake kwa ujumla. Na sisi kama Waislamu, utu wetu, heshima yetu ni kumtangaza Mtume Muhammad. Ustaarabu wetu ni kumuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anatajwa kal insani alkamil, kama mwanadamu aliyekamilika. Mtume Muhammad aliyekuja kumkomboa mwanadamu, amemkomboa mwanamke kutokana na madhila mbalimbali, ameokoa damu za watu zisimwagike bila ya hatia, ametetea haki za wanyama, ametetea haki ya kila kiumbe katika ulimwengu huu. Huwa al-insanu al-kamil, yeye ndiye mwanadamu ambaye aliyekamilika. Waislamu leo tunatembea kifua mbele na wala hatuoni aibu ya kutangaza Uislamu wetu, ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna kila sababu ya kumwenzi na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'daul Islam, maadui wa Uislamu, baada ya kuusoma Uislamu vizuri, mustashriqin fi hadha alalam, waliona kwamba wanawezaje kuwagombanisha Waislamu, ni kuwatengenezea makundi. Wanawezaje kuwagawa Waislamu? Ni kuwatengenezea makundi. Wanawezaje kushusha heshima ya mtume wao na wamuone tu ni kama mtu wa kawaida? Ni kuwaondolea vikazi vya namna hii, kwamba Muhammad aonekane kwamba ni sawa na mtu mwingine, kitu ambacho ghairi maaqul, hakiingii akilini. Muhammadun huwa basharun la kalbasharin, Muhammad ni mtu lakini si sawa na watu wengine, hawezi akafanana na mtu mwingine yoyote kwa lolote lile, si kwa maumbile wala si kwa tabia. Maumbile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri, ni handsome. Mungu alimuumba vizuri, alimshinda hata Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye yeye alipewa shatrul husni, alipewa nusu ya uzuri, lakini Muhammad ibn Abdullah alipewa kamalatul husni, ukamilifu wote wa uzuri alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwangalia katika tabia, Mwenyezi Mungu alimpa shahada, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. Muhammad katika kila eneo ukimtazama alivyoishi na wakeze, yeye ni qudwa, qudwatun hasana. Mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi nao, alivyochanganyika nao, alivyoheshimu kama wake, alivyoshauriana nao. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye aliye mbora wenu kwa wake zake, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Aliishi vizuri na wakeze, alitufundisha namna ya kuishi na watoto na kuwapenda watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muhibbil aulad, anawapenda watoto, anawaheshimu watu wazima. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si katika sisi asiyewahurumia watoto wadogo na kuwaheshimu watu wazima. Mtume alikuwa anawahurumia watoto wadogo. Tazama Hasan na Hussein, wajukuu zake, namna alivyowapenda na wengine. Anatoa khutba ya Ijumaa, tahamaki Hussein anakuja Anakata khutba ya Ijumaa, anambeba Hasan na Hussein huku akisoma aya innama amwalukum wa auladukum fitna. Nimekata khutba yangu bimahabbati haula, nimekata khutba kwa sababu ya kuwapenda hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasujudu, anakuja mtoto anampanda juu ya bega lake mgongoni, yutilu sujudi. Anachofanya anarefusha ile sijda ili kumpa raha yule mtoto juu ya mgongo wake. Mimi na wewe unaweza ukambidua kona kitoto kiibilisi kimina sali, alafu refusha sijda, mtoto aendelee kucheza mgongoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mahaba ya kuwapenda watoto. Leo watoto wetu hatuwashirikishi katika ibada. Tukienda Ijumaa msikitini hatuwachukui. Tukienda katika hafalati mbalimbali hatuwachukui. Ni lazima tuwatazame watoto kama Mtume alivyokuwa akiwatazama. Alikuwa akiwaheshimu watu wazima na kuwasaidia. Siku moja pale Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika viunga vya Makka, akamuona kibibi kimoja kizee kinabeba mzigo wa kuni, lakini anapata tabu kuubeba. Mtume akenda akamsaidia kuubeba mzigo wake ila baitiha, ila baiti al-aguza, mpaka katika nyumba ya yule bibi kizee. Kisha Mtume akamwaga. Baada ya kumwaga yule bibi akamwita akamwambia, ya hadha, njoo. Akamwambia, Maka hii sijapatapo kuona mtoto mema kama wewe, mtu mwenye tabia nzuri kama wewe, sijapata kuona Maka hii. Ana appreciate ile kazi na ule msaada ambao aliosaidiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bibi yule hamjui kwamba yule ndiye Mtume. Akamwambia, wewe ni mtu mzuri sana, lakini Maka hii nakutahadharisha, kuna mtu amekuja hapa anadai yeye ni mtume, anaitwa Muhammad. Mtu huyo amekuja anatufarakanisha na watoto wetu. Yeye anadai kwamba Mungu ni mmoja tu, kwamba miungu yetu yote masanamu haya hayana maana, kwamba eti kuna Mungu mmoja na yeye ndiye mtume anajiita Muhammad. Na kuhusia kijana wewe usije ukamfuata huyo mtu. Tafadhali mjukuu wangu, usimfuate kabisa huyo mtu anaitwa Muhammad. Mtume akamuuliza, bibi, unamjua huyo Muhammad? Akasema, wa nini mimi? Sina haja hata kumjua. Mtu mbaya kama nini huyo ametufarakanisha na watoto wetu, wanamfuata yeye bwana. Sina haja ya kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana huwa Muhammad, bibi, mimi ndiye Muhammad. Ndiye Muhammad? Naam bibi, mimi ndiye Muhammad. Fanataqat bishahada, pale pale bibi yule akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Aliingia katika Uislamu bimakarimi al-akhlaq, kwa maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo kazi tulionayo sasa. Hatutaweza kuwaingiza watu katika Uislamu kwa maneno au kuwatajia ubaya wa dini yao, kuwakashifu au kwa namna yote ile. Watu waone uzuri wa dini yetu kwa tabia zetu, si kwa kusema sana. Mtu aupende Uislamu wako kwa tabia zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaingiza watu katika dini hii kwa maadili, kwa tabia zake. Alikuwa ni mkweli, as-sadiqul amin, mkweli na ni mwaminifu. Hata waliompinga, waliomkataa kwamba yeye si mtume wa Mungu, lakini ilifika mahala kwa uaminifu wake, hata zile amana zao, yeye mtume ndiyo alikuwa CRDB wao. Walikuwa wakipeleka amana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu chao wanahifadhiwa kule, kwa sababu huwa sadiqul amin, ni mkweli na mwenye kuaminiwa. Kwa hiyo utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la maadili alikuwa hivyo. Alichanganyika vizuri na wasiokuwa Waislamu Madina. Aliishi na Wakristo, aliishi na Mayahudi, walikopeshana. Nyinyi wote mnajua kwamba tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhuna inda al-Yahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, Hali ya kuwa lile vazi lake la chuma la vitani, kofia lake la chuma, alikuwa ameweka rehani kwa Yahudi pale Madina. Mtume alikopa pishi 30 za tende, akaweka rehani kofia lake la chuma. Lakini alikopa kwa nani? Alikopa kwa Yahudi, si Muislamu. Yahudi ambaye anatajwa kama adui wa dini nyingi tu, sikwambii Mkristo ambaye anatajwa ndani ya Qur'an kama ni mtu ambaye aliye karibu zaidi na Muislamu. Unatakiwa uishi naye kwa wema kwa kiasi gani? Kwa hiyo utaona insania, utu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani anafundisha insania, ubinadamu, kwamba tunawezaje kuishi na wasiokuwa Waislamu. Hata siku moja marrat alaihi biganaza, limepita jeneza, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza akasimama. Masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, anayekwenda kuzikwa si Muislam, ni Yahudi huyo. Tazama, Mtume aliwaambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Kumu, Yahudi pia ni mtu, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unasimamia ule utu. Uweze ukaona pale jeneza linapita kusema ah, yule si Muislamu yule, ukakaa. Hakuna mafundisho hayo katika Uislamu. Utasimama kwamba anayekwenda kuzikwa pale ni makhluqun min makhluqatillah, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kile, mahma itakavyokuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ni utu ambao umefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye ambaye tunamsherehekea hapa. Alikuja kumkomboa mwanadamu, alifundisha ustaarabu, alifundisha utu. Na leo ulimwengu, mmomonyoko wa maadili huu uliokithiri, ya laiti watu kama watarudi katika Qur'ani na watarudi kwa Mtume Muhammad, ndio solution ya matatizo yote. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mkombozi wa ulimwengu huu. Sisi tuna kila sababu ya kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hakika hadhara hii imetulia sana, na nitoe pia salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh letu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye anaunga mkono sana harakati za JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, na haya ni katika matunda yake. JUAKITA inaundwa kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na yeye ndiye kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi hii. Tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Mufti afya njema, ili aendelee kuliongoza baraza hili kwa weledi mkubwa. Lakini tuendelee pia kumwombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaona mama anavyohangaika kwa ajili ya Watanzania. Tunaona anaupiga mwingi kweli kweli. Hizi ni lugha za mama Mtemvu, ndio lugha zao, wanasema anaupiga mwingi wanasiasa, kwa maana anafanya kazi nyingi kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo sisi kumwombea Mheshimiwa Rais ni wajibu wetu, kuwaombea viongozi wote, kwa sababu wakitengenea wao basi na sisi pia tutatengenea. Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana, na mimi leo nimesema siondoki ila ule mpunga aliyoutaja mama wa Mombasa hapa kwamba utakuwepo na mimi nina uhitaji. Sitaondoka ila nipate baraka ya chakula. Niko mwanzo mwisho kwa ajili ya shughuli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ambao niliowakwaza kwa njia moja au nyingine, wale jamaa wa Msimbazi wamtafute mufti kwa sababu ndiyo mwenzao, atawatetea siku nyingine mkimwalika hapa mwakani, kwa sababu ndio hao hao makolo. Kwa hiyo lakini sisi tutaendelea kuendelea kuwa wananchi, na jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kulibariki Nashukuru sana kwa hudhuri yenu, shughuli imependeza sana. Niwashukuru sana CRDB na wote ambao waliowezesha jambo hili. Mariam unatosha. Mariam Tambo anatosha, hatoshi? Anatosha. Sasa hayo mengine hayo, wale watu wa Mnarani, hebu fanyeni vitu vyenu kidogo. Wakewenza wale wapo hapo, wakewenza, hebu shikaneni kidogo tuone. Njoni, njoni, wakewenza wameshikana. Huo ni mfano wa maadili. Mimi ninalea kituo hiki ambacho ni wakewenza hao wanacheza pamoja na wanapendana, na huu ni ujumbe ambao tunatakiwa tuufikishe. Kaka wa sapoti anafanya kazi kubwa. Kila mmoja anamshika mwenzake kwa ajili ya Mtume Muhammad, na sio vitu vya kuekti, ni vitu vya hakika. Huo napeleka ujumbe.
Tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke.
Mama Salma Salmini mtafute mwenzio, Mama Dito mtafute mwenzio, tuone mnashikana hivi.
Tumikia tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke.
Tunaona habari hiyo. Mwenyekiti Mariam Tambo, tafuta mwenzako uende pale. Kina Ashley, tafuteni wenzenu muende pale.
Mwenza tuondoke, nafsi mshike mke mwenza tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, mshike mke mwenza tuondoke, nafsi mshike mke mwenza tuondoke,
Ya habari kubwa, ukewenza si uadui, ukewenza si uadui. Aisha Mpatila na mama Makaka wakewenza. Ukewenza si uadui, na Mtume ndivyo alivyofundisha hivyo. Kila mmoja kama yuko na mke mwenzake basi aende hapo. Ukewenza si uadui, na hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha.
nafsi mshike mke mwenza tuondoke, nafsi kanyaga vikwazo tuondoke, nafsi kanyaga vikwazo tuondoke, kanyaga vikwazo tuondoke, nafsi kanyaga vikwazo tuondoke.
Bi Khadija na Bi Mariam Tambo naona pia wakewenza, Ashley na mwenzake. Basi asanteni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa zenu. Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa zenu, muwalee waume zenu sawa sawa.
Amina, amina, amina.
Hili ndio jambo ambalo Mtume pia alikuja kufundisha, ni sehemu ya maadili. Ni sehemu ya maadili na ni lazima tulifanye hilo kwa vitendo. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.